Sina nia mbaya na wewe,
Kijiji chetu.
na ndio maana sijakuja na silaha kwa lengo la kukuzuru. Ulichokiona kule, naomba iwe siri yako.
Hai hai. Stupid. Laana kum. Malaya wewe. Aya, umetoka wapi asubuhi ndugu yangu? Mimi nimetoka kwako huko. Mke wako analalamika balaa. Yaani wewe kweli mke wako akujifungua mimi usikose kuniambia? Unakosa kuniambia mimi rafiki yako wa damu kweli sina hela hata kumnunulia mtoto wako vipipi vipi. Eti vipipi bado mdogo. Wa kumnunulia hata vinepi nepi na nini? Unashindwa kuniambia mimi mke wako analalamika yuko nyumbani?
Mbona sikuelewi wewe? Umechanganyikiwa? Umevuta bangi asubuhi? Mimi mwenzako nimepagawa, kuna jambo langu nataka nikwambie hapa. Unanisimamisha tu unaanza kuongea upuuzi. Unasema umetoka nyumbani kwangu umemkuta mke wangu kajifungua kuna kifaranga. Una uhakika unachokizungumza au unalopoka?
Yaani hapo nielewe, narudi nyuma kidogo. Nimetoka nyumbani kwako. Mke wako aniambie jana usiku hujarudi. Yupo nimemuona amnyonyesha mtoto, anamnyonyesha uji. Mtoto yupo nyumbani pale. Haujarudi jana usiku, umetoka kwenye umalaya wako. Ninajua wewe umetoka kwenye umalaya wako. Na hii unayofanya ndugu yangu si nzuri. Yule mtoto tutakuja kumbemenda yule. Usione kama unaenda kufanya upumbavu wako huku, labda umekoga maji umemaliza. Yule mtoto atashindwa kutembea yule. Yule mtoto atashindwa kutembea, narudia tena.
Unachokizungumza unamaanisha au? Nakuuliza bwana Nyau, unachokizungumza unakimaanisha? Kwa sababu zako mimi nishapagawa hapa nilipo. Umeelewa vizuri? Nishachanganyikiwa. Na nilipokukuta hapa njiani nikasema afadhali wewe rafiki yangu nimekukuta, unaweza ukajua unanisaidiaje. Lakini unaloniambia hilo unazidi kunichanganya. Una uhakika mke wangu yuko nyumbani na umemuona na anamnyonyesha mtoto uji, sijui anamnyonyesha kweli? Una uhakika?
Yaani kama vile pumbavu, una uhakika, una uhakika. Kwa hiyo mimi nimetoka wapi huko? Mimi nitatoka wapi asubuhi asubuhi? Ndio kwa ndugu yangu. Ah, unaondoka eh? Yaani mimi nakusema sema unaondoka. Ile yote uoga wa kusema sema. Na anajua kabisa mimi nikisema sema hapa dakika 2 na mkaba. Mimi roho inaniuma kweli ndugu yangu kweli kumwacha kweli mke kule kajifungua jana usiku hajalala nyumbani. Unapomuona mke wako karibu anajifungua, basi tulie nyumbani. Kuwa naye Beneti hivi, mambo haya yanaweza kutokea muda wowote, usiku mchana nini, mambo ya bahati mbaya. Na bahati mimi sijaoa tu. Nilikuwa naona ningemfundisha huyo.
Bazbeda, mbona unanishangaa hivyo?
Da.
Uchawi kila siku mauzauza, mara huyu kafanywa msukule, mara yule anauguza. Hatupendani, kurogana hadharani, hatuishi kwa amani, kila kitu tafarani.
Kilichokufanya ukae hapo umepoza kafikiri mkojo wa ngedere kitu gani? Wewe si mbili sisi naongea na wewe.
Mke wangu kipyuda unanipanda kichwani. Na hizi tabia zako nitakuja kukuburuza. Umeshazoea na kuelekeza, nitakuja kukuburuza. Unanikela sasa.
Sawa, nimekuelewa. Sasa mimi njaa inaniuma, nifanyaje? Yaani mimi namwambia kuhusu njaa inaniuma, yeye anaondoka. Mwangalie migoko yake kama mbuni vile. Puh.
MC Machete. MC Machete. Sound ya bufa. MC.
Asa itakuwa kaenda wapi? Au kaenda midpoint? Lakini hapana, leo hajafungua. Hapa kuna jambo. Mama yangu mwanamke kaolewa siku ya harusi. Hapa kuna jambo.
Kuna nini huko? E Arabi Mola wangu, kama kuna shari aina yoyote ile, Mwenyezi Mungu niepushe nalo. Sijui kinachotokea mbele yangu. Mwenyezi Mungu naomba unilinde.
Ayo, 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 ayo. Kijiji chetu.
Vipi gani kushauri?
Bablai kamevunda, na ndo maana niko hapa, nimekuja kukuelezea kila kitu, ili mradi ndugu wangu nipe ushauri. Yani hapa ni shasandra, yani na Sandra sielewi nini cha kufanya, sikuficha.
Unajua kiutaalamu mwanamke akisha kashika mimba au akisha kuwa na mimba, kuwa na chisilani ni hali ya kawaida, lakini sio mwanamke yule amezidi. Na chingine mimi kinachokanishangaza kweli, yeye ni mjamzito sawa, lakini ukinitazama tumbo lile halikui, na mtu kama ana mimba hajionyeshi kama ana mimba. Hapo mimi nina mashaka.
Yaani hata mimi nashangaa kwa sababu kama ni miezi, ndugu wangu kamevunda ni miezi 9 ishapita, na hii ni miezi ya ziada, si unanielewa vizuri? Sasa inakuwaje tumbo aliendi mbele wala mwanamke ajifungui? Zaidi mimi nazidi kuteseka, nateswa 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 mpaka basi.
Na chingine vipi, umeshawahi Kujaribu upande wa pili masuala ya uganga wa kienyeji, utaalamu, mazingira ya santalai.
Yesu, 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 Yesu wangu na Maria. Yaani kuhusu hayo mambo ya mawichi dokta ndo mnakuja kuvurujana kabisa. Ukimwambia masuala ya kwenda kwa mganga, ndugu wangu, mnaweza mkaachana. Na ukiangalia mimi nampenda sana mke wangu.
Chivumbi leo. Sasa mimi mwanangu, kufikia hapo sina cha kukushauri. Wewe nitafute mtu mwingine labda anaweza akakushauri. Na siwezi nikaingiza neno lolote saizi hapo. Nakutua.
Kijiji chetu, kijiji chetu, kijiji chetu, kijiji chetu.
Mzee, mke wangu nimemuona. Ulivyoniagiza nimefanya vile vile. Yaani ni kwamba nimekwenda nyumbani, lengo na madhumuni kuwafuata ndugu zangu na kuambia kuwa mke wangu amefariki na maiti iko huku. Lakini cha ajabu nimemuona mke wangu akimnywesha uji mtoto wangu mwingine. Huyo mtoto anaonekana ni mpya kabisa. Lakini cha ajabu naona kabisa sura ya kwangu, huyo mtoto mchanga, sura ya kwangu, lakini rangi pia nao ya kwangu. Ila ana mashavu kana puliza matarumbeta. Sasa najaribu kujiuliza, yule mtoto imekwaje kuwaje na yule mwanamke imekwaje kuwaje wakati maiti iko hapa kwako? Yaani mpaka sasa hivi najaribu kujiuliza mwenyewe. Na ndio maana nimerudi tena kwako mzee.
Mke wako?
Ndio, mke wangu bado yuko hai mimi. Sasa inawezekana vipi?
Inawezekana vipi umuone mke wako kule wakati maiti iko ndani? Itakuwa umechanganyikiwa kijana.
Ni kweli maiti ya mke wangu iko ndani. Na mimi sijachanganyikiwa, niko timamu, nina akili timamu kabisa. Ila najaribu kujiuliza mzee, mke wangu kafungwa sanda wakati mimi nimemwacha hajavalishwa sanda. Sawa, inawezekana wewe ndio umefanya kazi hiyo. Je, wewe ni mwanamke? Wewe si mwanamume? Umewezaje kumuosha mke wangu mimi? Ukaanza kumuosha sehemu zake zote zilizokuwa chafu. Ngapi umeziona wewe? Mbona hilo swala mimi na wewe tutakiwa tuongee, nikwambie basi nisaidie kumuosha mke wangu, lakini sio kuchukua maamuzi na kumvesha sanda. Yaani bora tungeongea mimi na wewe. Bwana yeye hakuna muoshaji ndio. Basi mimi namuosha kwa sababu nina kipaji hiko cha kuosha maiti. Umeelewa vizuri? Lakini sio kumuosha mke wa mtu pasipo ridhaa ya mume wake, hilo ni kosa.
Nimeistiri ile maiti kuivisha sanda kwa sababu uliniambia ndugu zake hauwafahamu. Hivyo basi nilitegemea ukija na ndugu zako mchukue tu maiti mwende kuistiri. Je, nimefanya makosa?
Yaani hujafanya makosa, ila kosa liko moja kwa sababu ndugu zake kweli wafahamu, mimi sina ndugu. Mimi hapa nilipokuambia mimi na dada zangu, shangazi zangu wapo wanawake, wangemuosha yule haina shida. Kikubwa ni kwamba ulivyokuwa ukimuosha imekwaje kuwaje? Tuachane na hilo. Kinachonishangaza mimi kumuona mke wangu anamnywesha uji mtoto nyumbani. Alafu ananiulizaje unajua? We, bora alishangaa. Yaani achukula simple and simplify. Yaani anauliza mimi kwa nini namshangaa? Yaani kashajisahau kama amekufa. Kwa hiyo basi mimi nataka tu twende nyumbani na wewe ukashuhudie, labda pengine utajua unanisaidiaje, kwa sababu kama jana usiku uliweza kunisaidia mpaka maiti imekuja kwako, lakini pia umeweza kunisaidia kumuosha na kumvesha sanda na kuona wewe ni mwema, ni mwema. Mungu atakujalia tu, Mungu atakujalia. Sina shilingi 10 ya kukulipa, lakini Mungu atakujalia. Nisaidie mzee wangu.
Hebu twende huko nyumbani kwako.
Uchawi kila siku mauzauza, mara huyu kafanywa msukule, mara yule anauguza. Hatupendani, kurogana hadharani, hatuishi kwa amani, kila kitu tafarani. Oh, oh. Ukila mchele tu hautoboi, hautoboi. Ukijifanya kimbelembele hautoboi.
Ngame wangu.
Watu wanaamini ushirikina kuliko ibada. Mgeni ukija uwe na nidhamu, damu utamwagwa. Kijiji chetu, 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 kijiji chetu.
Sasa umesikia bwana? Mimi nakaa nyumba ile pale ile. Lakini sasa pale mimi siwezi kufika pale. Nilichokiona mimi pale wallahi siwezi kufika pale kwa leo. Cha kukifanya wewe nenda, usipitie kule barazani. Pitia uani pale, ndo nimemwacha pale anamnyesha mtoto uji. Pale nenda haraka ili uweze kuja unanisaidiaje sasa.
Wewe ndo kwako na wewe ndo mwenyeji wangu kwenye ule mji. Ulikuwa unapaswa kunipeleka mpaka pale.
Unatakiwa kunielewa basi. Umeelewa vizuri eh? Nimekwambia mimi nimemuona mke wangu wakati mke tumemwona kule maiti, si ndio? Lakini huku nimemwona anamnyesha uji mtoto na nashangaa huyo mtoto kakomaa, anapokuambia mtoto na vigimbi hatari. Mtoto baada ya kuwa mdogo mdogo, mtoto nakwambia sura imekuwa nyeusi, yani mtoto kawakomaa kama miezi mitatu. Hata kama sawa kazaliwa jana, sasa atakuwaje amekomaa kama vile? Yaani sielewi elewi mwenzio mimi.
Basi sawa. Nisubiri hapa hapa. Ngoja nifike.
Haya sawa, let's go. Let's go. Yaani mimi naota au mbona sielewi jamani. Siku yangu mwenyewe imeanza jana aka, lakini naiona kama ina kisilili. Siku imeanzia jana. Mimi nasema naenda kumpokea mtoto, naenda kupokea mauzauza yake ya Mungu. Mara mwisho wa siku mtoto mtu kafa. Mara wao huku huku yupo ananyonyesha mtoto uji. Wakati jana alikuwa na mimba anakufa njiani. Jamani.
Umeniletea mzigo wangu?
Mzigo?
Yalla. Hey!
Kijiji chetu huenda Mungu kaficha sura, ndo maana riziki hatupati. Kijiji chetu tunapambana kuisaka furaha kama ndege kuikwepa manati. Nina mengi majuto, natamani kuyaeleze, yanaonifika mazito, japo siwezi kwepa kifo, maana nimeandikiwa kwa Mungu ndo